Ili video yako ipate watazamaji wengi wa kutosha kwenye mtandao wa TikTok au kwenye mtandao wa YouTube, hakikisha content zako au video zako ambazo unaziposti zinakuwa na hivi vipengele vitatu muhimu sana. Kipengele cha kwanza ambacho unatakiwa uhakikishe umekiweka kwenye video zako, kwanza hakikisha unanifollow ili kusudi tuendelee kuwa pamoja na uendelee kupata elimu nyingi zaidi kuhusiana na mtandao wa TikTok. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukiweke kwenye video zako ni hook. Hook, ndoano au kitu ambacho kinaweza kuwavuta watu kwenye video yako. Yaani mtu anapokutana na video yako kwa mara ya kwanza tu akutane na ile hook ambayo itamfanya atamani kuitazama hii video mwanzo mpaka mwisho. Alafu kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie sana kwenye video zako, hakikisha video zako zinakuwa zina make sense kwa watu, zinaongeza value, thamani kwenye maisha ya watu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba naizungumzia ile content, yale maudhui menyewe. Kwa nini umeitengeneza hii video? Hakikisha yanakuwa mazuri na yanavutia watu. Kitu cha tatu na cha